Siku ile imefika, jubilei ya miaka 50, parokia ya Kristo Mfalme Veyula. Awali ya ujenzi wa parokia, awali ya ujenzi wa parokia, ilijengwa nyumba ya mapadri wa shirika la mateso mwaka 1968. Baada ya hapo parokia ilianzishwa mwaka 72 chini ya paroko Isidori, bila kumsahau Fata Benvenuto. Ndani ya mwaka huo wa 72 alikuja paroko mpya, alikuwa anaitwa Virgilio Nyumboni. Alipokelewa kwa shangwe kubwa sana, alipokelewa kwa shangwe kubwa sana. Paroko Virgilio alikuwa na maono, aliwapenda vijana, akaanzisha shule ya ufundi. Vijana wengi walinufaika, akiwemo Makunyanga.
Makofi mengi.
Baada ya hapo alikuja Fata Botro Pilola, ilikuwa mwaka 990 akawa paroko. Baba Pilola alifanya kazi nyingi, Baba Pilola alifanya kazi nyingi, tena kwa weledi mkubwa alijenga kanisa hili tunalosali. Angalia linavyopendeza, tumshangilie kwa vigelegele na vifijo.
Vigelegele kwa Padri Botro.
Kwa vigelegele na vifijo. Tungependa kuwataja maparoko wote kwa majina na mapadri wote waandamizi. Kwa pamoja tunawapongeza, kwa pamoja tunawapongeza. Kuna matukio ya kufurahisha. Kwanza jubilei ya dhahabu, pili sakramenti ya kipaimara, ya tatu sakramenti ya ndoa takatifu, zikiwemo ndoa nyingine kubarikiwa, pia na wale waliozaliwa mwaka huo wa 72. Shangilieni ni kwa neema, shangilieni ni kwa neema. Kipekee tunakupongeza Paroko Simoni Lyimo, kipekee tunakupongeza Paroko Simoni Lyimo, umekuwa kichocheo kwa mambo ya imani, umefanya kazi kubwa kwa muda mfupi, umefanya kazi kubwa kwa muda mfupi, umehamasisha waumini wa Veyula kujitoa mahali na mali kwa ujenzi wa choo cha kisasa, pia ununuzi wa gari, na gari limenunuliwa na limezinduliwa.
Yeah.
Ndugu MC,